Mkulima, uamini unachokiona eh? Hapana, haya ni mahindi na huu ni uhalisia kabisa kutoka shambani. Mara zote tunasisitiza kuzingatia kanuni bora za kilimo, na naomba nikukumbushe mkulima wa ambaye unanitazama leo, katika mambo tunayosisitiza wataalamu kuzingatia, jambo namba moja ni uchaguzi wa mbegu sahihi, kwa sababu Minja Kilimo mara zote tunasema shamba ni mbegu. Unapochagua mbegu bora, unachagua matokeo bora. Hapa tuko katika shamba ambalo limefanya vizuri sana, lakini halijafanya vizuri tu ni kwa sababu ya uchaguzi wa mbegu sahihi. Lakini jambo jingine la kuzingatia ni upandaji sahihi, na mwisho ni matumizi sahihi ya mbolea na viuatilifu ili kudhibiti maradhi na magonjwa. Sasa naona kuna mama anakuja, hebu tumsikie anazungumzieje shamba darasa hili ambalo analiona mahala hapa. Mama, hebu tuambie kidogo, shamba darasa hili unalifahamu?
Jirani yangu na amepata mbegu bora zaidi, ni pamoja na mbolea amezingatia.
Unaonaje, unazungumzieje ukiangalia mahindi haya?
Jamani wananchi, jamani, tutafuteni mbegu bora zaidi na pia kuweka mbolea.
Kwa hiyo ukitazama shamba hili limefanya vizuri sana
Fanya vizuri sana,
na limekuwa la mfano kweli.
Ndio ya kuigwa.
Basi mbegu bora zinatoka Seedco, na unawaambia nini sasa ambao bado hawajaanza kulima mbegu za Seedco?
Jamani, tuige mfano bora.
Asante sana. Na hayo yalikuwa ni maneno ya mkulima mwenzetu, anawasihi wakulima wenzake mchague kilicho bora kutoka Seedco ili mpate mafanikio na matokeo mazuri kama ambavyo shamba hili limefanya vizuri. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.